Hapa Mheshimiwa Balozi mstaafu, huwa tunasikia tu kwenye mitandao Mheshimiwa Ali Karume ka kikashifu Chama cha Mapinduzi sijui, alafu kamkashifu rais. Kwa hivyo kiufupi hasa hatujalijua, maana tumekuita hapa ili tujue tufumbuzi wako na tujue hasa kweli hili jambo umelisema ama la. Kwa hivyo mwenyekiti, mimi mpaka hapo naomba umkaribishe wewe.
Tunashukuru mpaka sasa wote tuliofika hapa, tumshukuru Allah kutufikisha salama. Unajua kikao hiki kipo katika kikao adhimu, kikao cha halali kisiokuwa na matatizo wala kina hofu. Tukae tusiokuwa na hofu, tukae kwa makini, tusikilize nini ambacho kitachojiri. Sina mengi zaidi, kikao na kifungua kiko wazi. Karibu.
Nashukuru kwa mmeniita. Hayo mnazungumza ni kweli, yamezungumzwa zungumzwa. Sasa mimi ni mtu wa mitandao. Na huko kwenye mitandao huko hawataki kusema kweli. Mimi ndo mtetezi wa CCM. Hili la juzi ndio limezua gumzo. Mheshimiwa Rais kule kila mwezi anaita watu wa press, na kumbe anampelekea mambo ya magrupu. Na yalianza mwanzo, kuna mtu mwanachama wetu anaitwa Baraka Shamte, nafikiri mnamjua, wengine mmemsikia. Huyu kweli alikwenda katika hiyo grupu, lakini yeye baada ya kuandika alikwenda uso kwa macho kwenye TV kile akaeleza yale anaoamini. Na katika kueleza hayo alimsema rais wetu. Na sina haja mimi kuyarejea, lakini bora niyazungumze hayo na nyinyi myajue. Alisema kwamba huyu jamaa kweli kazaliwa hapa, lakini huyu kahama nchi umri wake miaka 3 tu. Tangu alipohama nchi hii hakurudi tena hapa mpaka siku aliyoshauriwa nenda kagombee ubunge Zanzibar.
Chetu wakati mwingine watu wanavunja maadili, tunawatazama tu, tunawasubiri wakati wa uchaguzi. Akiomba mtu nafasi fulani, unamwambia a, wewe ulifanya kadha kadha kadha. Huo si utaratibu. Tuanze sasa. Wanaokiuka taratibu zetu washughulikiwe kwa mujibu wa maadili ya chama chetu sasa. Na ndio maana kuna kamati za maadili katika ngazi mbalimbali, zifanye kazi yake. Haiwezekani hata siku moja watu wavunje maadili, tunawaacha, ule mmong'onyoko unazidi, baadaye kuja kuwaunganisha hawa inakuwa shida. Kwa hivyo naomba kamati za maadili zitekeleze wajibu wake katika ngazi zote. Chama hiki ni chama imara, tukiondoa kasoro za ugomvi baina yetu tutakuwa imara zaidi, na hakuna shaka yoyote kwamba tutafanya vizuri katika uchaguzi ujao. Maana tukumbuke kazi kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola. Tumemaliza uchaguzi ndani ya chama chetu, tunakabiliwa na uchaguzi wa dola mwaka 2025. Tuanze kujipanga sasa kiuchaguzi. Kwa hivyo sisi kama serikali kuu tutafanya wajibu wetu wa kutekeleza ilani, lakini nyinyi kama wana CCM katika maeneo yenu, basi mfanye kazi ya ziada ya kuleta umoja katika chama chetu na tuweze kukijenga chama chetu katika maeneo niliyoyazungumza hapa.